Mambo ni vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Lakini pia ili uwe wa kwanza kupata hizi update ambazo mimi kama Miss Kizei nitakuletea hapa, kitu unachotakiwa wewe kufanya ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends. Lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ambayo utaiona hapo, au nikimaanisha ubofe hiyo alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo katika simu yako. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kizei, na leo hii nataka nikuletea update zile ambazo zitakufanya wewe kama wewe ujisikie vizuri sana sana sana. Na update hiyo bwana inahusiana na mwanadada Tanasha Donna kutoka pande zile za Kenya. Mwanadada huyu bwana tunajua sasa hivi ni mwanamuziki ambaye ni kizazi kipya ambacho kimekuja na kasi kubwa sana na ameweza kutikisa jiji ama kutikisa baadhi ya mashabiki zake, na hali ya kupelekea sasa hivi mwanadada huyu anaonekana ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana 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 katika tasnia hii ya muziki. Lakini pia tukumbuke kwamba mwanadada huyu ndio yule ambaye aliweza kubahatika kuzaa na msanii mkubwa hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Diamond na Tanasha waliweza kubahatika kupata mtoto wa kiume, lakini pia hali kadhalika mambo yalivyoenda basi yakatokea ndivyo sivyo, basi kila mtu akajikuta kila mtu amedondokea kivyake. Lakini kisa cha kudondokea kivyake bwana, kila mtu anajua sababu zao, kila mtu watu wanazijua. Sisi kama mashabiki ama kama watangazaji hatuwezi kudadavua sana, na hata tukidadavua kila mtu hawezi kufunguka kitu kilichomfanya aondoke kwa mwenzake. Lakini pia mwisho wa siku mambo haya tunaendelea kuyaona ya kwamba watu hawa japokuwa wametengana, lakini inaonekana bado mapenzi yao, kila mtu hajamaliza mapenzi kwa mwenzake, kwa sababu siku zote unaambiwa ukimpenda mtu kutoka moyoni hata akufanyie vipi basi, lakini mwisho wa siku upendo utabaki pale pale. Lakini hali kadhalika tunaona kwa Diamond, Diamond anaonekana ni msanii ama ni mwanamume ambaye anaonekana anampenda Bi Tanasha kuliko baby mama yake yoyote yule ambaye alibahatika kuwa naye. Na leo hii bwana Tanasha amefunguka na kusema ya kwamba kama Diamond anataka yeye aweze kurudiana na yeye, yani aweze kurudiana na Tanasha, anatakiwa kufanya mambo fulani hivi. Na mambo hayo Bi Tanasha ameyasema. Na mambo hayo, moja ya jambo hilo ni kwamba Diamond anachotakiwa kwa sasa hivi aache yale mambo yake ya skendo skendo, lakini pia kwa sababu mwanamke Tanasha au mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye hapendagi yale zile skendo skendo, yani nikimaanisha kiki. Hivyo Diamond tunaona ni mwanamume ambaye anapenda kiki sana, na kitendo hicho ndio kitu ambacho kinamfanya Bi Tanasha ajisikie vibaya sana, kwa sababu yeye si mwanamke ambaye anafuatilia sana mambo ya kiki kiki. Kwa hiyo kitendo hicho kinamfanya Bi Tanasha aweze kujisikia vibaya sana kwa masuala ya Diamond kuendelea na mambo yake ya kiki kiki. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Tanasha ya kwamba si kwamba hampendi mzazi mwenzake ama si kwamba hampendi Diamond, bali anampenda, lakini kama kweli Diamond anampenda Tanasha, kuna baadhi ya vitu ambavyo anatakiwa abadilike kama yeye. Anatakiwa awe ni mwanaume ambaye si kila siku ni mtu wa kiki kiki, achane na masuala ya makiki kiki, sio masuala ya kuwa na baby mamas wengi wengi. Kitendo hicho ndo kitu ambacho kinamfanya Tanasha Donna na Diamond mara nyingi wanakuwa wanagombana sana, kwa sababu Diamond sio kwa sababu mwanadada Tanasha si mwanadada ambaye ni mtu ambaye anapenda skendo skendo, lakini pia si mtu ambaye ni wa makiki kiki, na kitendo hicho ndo kitu kinachofanya Diamond na Tanasha siku zote hawawi pamoja, kwa sababu tabia zao haziendani. Unaambiwa siku zote unapoishi na mwenza wako mnatakiwa muendane tabia. Hivyo basi mmoja wapo ukijikuta mwenzako anakuwa na tabia fulani na huyu na tabia fulani, basi kila siku mtakuwa mnagombana kwa sababu tabia zenu haziendani, na ndio kitu kinachowafanya Tanasha na Diamond siku zote hawaendani, kwa sababu Diamond ana baadhi ya vitu vyake yeye na Tanasha haviendani. So kama alivyosema mwanadada Tanasha ya kwamba kwa sasa hivi Diamond anatakiwa amute kwanza, kwa sababu anajisumbua, ni kama hivyo anajisumbua kwa sababu mwanadada Tanasha kwa sasa hivi si mwanadada ambaye anafikiria kitu kingine zaidi, wala hafikirii mapenzi yake kwa Diamond, bali kitu anachokifikiria kwa sasa hivi Ni kuifanya kazi yake kwa bidii na kuifanya kazi yake izidi kwenda mbele mbele zaidi, kwa sababu ndio kwanza amepiga hatua, bali safari bado inaendelea, na ndio maana anazidi kumpa onyo na kumwambia Diamond ya kwamba kwa sasa hivi hafikirii yeye, bali anafikiria kazi yake na kufikiria mambo yake yeye na mtoto wake. Mwisho wa siku anakuja kuwa vizuri na mwanae anakuja kuwa na furaha kama watoto wengine wanaolelewa katika mazingira mazuri. Na hicho ndio kitu kinachomfanya mwanadada Tanasha sasa hivi yupo busy busy sana na kuifanya tasnia yake hii ya muziki izidi kwenda juu zaidi, kwa sababu sasa hivi hafikirii mapenzi yake yeye na Diamond. Hivyo anajaribu kumpa onyo Diamond ya kwamba abadilike na kwa sasa hivi asifikirie yeye sana, kwa sababu yeye hamfikirii Diamond. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Tanasha ya kwamba kwa sasa hivi hataki masihala yoyote ambayo Diamond kwake anayafanya, ya kwamba mara anampenda mara hivi, kwa sababu yeye kwa sasa hivi hamwazii. Hivyo naye Diamond anachotakiwa ni kumute kwanza kuhusiana na mapenzi yake yeye na Tanasha, kwa sababu Tanasha si mwanadada ambaye kwa sasa hivi anamwazia Diamond, bali ni mwanadada ambaye anawaza kuhusiana na kazi yake hii ya muziki kuifanya ama kufanya mafanikio yake yanazidi kuwa juu zaidi kuliko kitu kingine chochote, nikimaanisha kuhusu mapenzi yake yeye na Diamond. Hivyo kitu ambacho anatakiwa kufanya Diamond kwa sasa hivi ni kuwaza mambo yake mengine kuliko kumwazia Tanasha, kwa sababu Tanasha yeye hataki kiki. Maana vitu ambavyo anaifanya Diamond kwa sasa hivi, mara kila siku kusema anampenda maana hivi, kwake anahisi ni kama vile kiki. Hivyo masuala hayo ya kiki yeye mwanadada Tanasha hayahitaji kabisa, na pia amesema hataki masihala kabisa kuhusiana na mambo yake mwenyewe. Hivyo basi kama alivyosema msanii wetu Diamond, kama ya kwamba shida yake yeye kwa Tanasha ni kwamba anampenda sana mwanadada Tanasha, na ndio kitu ambacho kinamfanya yeye anazidi kumfuatilia sana Tanasha, na kila siku anazidi kusema juu ya mapenzi yake na Tanasha, kwa sababu hawezi kukaa wala hawezi kubadilisha moyo wake ama hawezi kubadilisha hisia zake kwa ajili ya mtu mwingine, kwa sababu Tanasha ndio mwanadada ambaye ametokea kumpenda kutoka moyoni na siku zote ataendelea kumpenda, kwa sababu siku zote unaambiwa kipenda roho hula hata nyama mbichi. Basi Diamond anaamua kula nyama mbichi kwa sababu ya Tanasha, na mwisho wa siku kujikuta kila siku anazungumzia suala hilo hilo ya kwamba anampenda mwanadada Tanasha kuliko baby mamas yake yoyote yule ambaye aliweza kubahatika kuwa naye. Na kitendo hicho bwana kinamfanya Diamond anazidi kuchanganyikiwa kila siku kwa ajili ya kumtaja mwanadada huyo ama kwa ajili ya mapenzi yake makubwa kwa mwanadada Tanasha. Hivyo basi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa, una maoni gani kutokana na update hizo mimi kama Miss Kidzee nilizokuletea hapo kutokana na vitu vyote hivyo vilivyokuwa vinaendelea? Lakini pia ili uwe wa kwanza kupata update hizi, unachotakiwa ni kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu. Lakini pia maoni ni kitu kikubwa sana kwetu, kwa sababu wewe ni mtu wa kwanza ambaye utaweza kutufanya sisi tuongeze bidii, tuongeze juhudi, tubadilishe hiki, tuweke hiki. Lakini pia tukumbuke ya kwamba maoni ni kitu muhimu sana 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 katika